Wasema kimya cha muda mrefu hatimaye kimetupa nafasi ya kuinuka na mzigo mkali sana. Hii hapa inaitwa Squid Game katika sehemu ya pili. Kumbuka inapigwa live kutoka ZC Production. Wasema mchezo wa ngisi, au sio? Kitaalamu kizazi zaidi. Twende na burudani katika sehemu ya kwanza tu kujua yale ambayo alikuwa amejificha. Basi baada ya mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Gui kuhitaji kurejea na kwenda kuenjoy na familia yake baada ya kupiga kibunda zaidi, Mwamba alikutana na simu ya ajabu sana. Hii simu ilimwambia kitu kimoja tu, haina haja ya kuonekana kama mtu ambaye unaweza kuwa mkimbizi, ili hali unahitaji kumtafuta mtu ambaye alikuletea matatizo. Nakupa nafasi ya kuweza kumtafuta kama unaona itapendeza. Basi mkali akaona hii itakuwa ni fezea, lazima amtafute mtu ambaye alimletea kizaazaa. Moja kwa moja mkali ambaye anafahamika kwa jina la Gui aliamua kufunga safari na kurudi tena katika jiji la Seoul kwenda kumtafuta mwamba ambaye alimletea matatizo. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinaendelea kujiri? Hebu tuendelee kula burudani bomba sana hapa. Basi mkali baada ya kutoka pale moja kwa moja aliingia katika supermarket na kuchukua kifaa ambacho kilikuwa ni misili ya kisu, kwa sababu alihisi kuna hali haiko sawa katika eneo la kichwa chake. Hivyo alifikiria sana na akagundua lazima kuna kitu ambacho kimejificha katika eneo la sikio lake. Haiwezekani mtu aweze kudukua taarifa zake pasipo yeye kumruhusu. Basi wanaume waliweza kutoa kile kitu katika eneo la sikio lake na kugundua ilikuwa ni microchip, yani kifaa fulani ambacho huwa kinawekwa kwa ajili ya kudetect taarifa za mtu fulani pasipo yeye kuwa na hiari. Hili lilimshangaza sana mkali ambaye anafahamika kwa jina la Gui, lakini aliona itamsaidia katika kutambua ni nani ambaye alimletea yale majanga. Anasema story inaendelea kusonga mbele sana na Faru DJ. Basi nakupa hizi habari zenye habari kwa sababu inatakiwa uzingatie sana hizi mambo ili uweze kuelewa zaidi. Hapa tuko upande wa pili, tunapata story ya yule kijana ambaye anafahamika kwa jina la Ang Jun ambaye alipigwa risasi na kakake. Sasa alipata msaada kwa Samaria wema, hivyo alikuwa katika eneo la hospitali moja kubwa sana mjini Seoul, lakini kumbukumbu ya kakake ilikuwa inazidi kumuumiza sana kichwa, kwani hakuamini kile ambacho alifanyiwa na ndugu yake wa damu kabisa ambaye alimtafuta kwa kipindi kirefu, lakini hatima yake ilikuja kuwa mbaya sana. Tunaachana na hapo sasa, story inatupeleka mbele siku 5 baadaye. Baada ya hayo mambo kupita, mkali amerejea katika majukumu yake ya kiaskari kama trafiki tu wa barabarani waka. Basi mwamba baada akiwa anafanya shughuli zake aweza kukutana na vijana fulani watoto wa mjini ambao walikuwa wazingatii sheria za barabarani, lakini aliamua kuwapa tahadhari tu ya kile ambacho anafanya, kwani kingeweza kuwa ni hatari sana kwa upande wake. Lakini mkali baada ya kutoka pale alitembelewa na mtu mmoja ambaye alijaribu sana kumrudisha katika kumbukumbu yake ya zamani, ya kumwambia kwamba bado kuna nafasi ya kuweza kumtafuta kakake kama anaona anaweza akatengenezewa wepesi zaidi ya kuweza kumpata ndugu yake. Lakini bwana mdogo baada ya kukataa kwa muda mrefu, na mtu huyu alisema anafahamiana na mtu ambaye anaweza kumsaidia kuitengeneza hiyo nafasi. Basi bwana mdogo alimuumiza sana, lakini ile kumbukumbu ya kupata ukweli juu ya kakake kwamba ni mtu ambaye anachezesha michezo ya hatari ilikuwa inamuumiza sana, kwa sababu mwisho wa siku kakake ndo mtu pekee ambaye alimpiga risasi, na hii ilikuwa ni kumbukumbu katika kovu la mwili wa bwana mdogo. Tukiachana huko, tunakuja na habari za upande wa pili. Hapa tunakutana na kijana mmoja machachari sana, kukutana na bibi mmoja hivi, lakini katika ile eneo kuna mkali anaonekana anapata kumbukumbu. Bila shaka hii itakuwa ni kama njozi tu ya ajabu kwa mkali wetu Gui. Anaona mpata nafasi ya kukutana na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Gui, lakini Gui ameshika vichwa vya watu wawili ambao pale mwanzoni katika sehemu ya kwanza huyu mwamba aliweza kuwapoteza katika mchezo. Sasa ni nini ambacho kimejificha katika kumbukumbu ya huyu mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Gui? Baada ya ile kumbukumbu kumtoka, aliweza kuingia mtu mmoja. Huyu ni mtu ambaye anapiga dili za mjini, yale wale magangster wa town. Mkali aliwaambia kitu kimoja tu, yeye atawapatia kiasi kikubwa sana cha fedha, ila anachohitaji wamsaidie kumtafuta bwana mmoja ambaye wanamuita Mr. Kabriefcase, kitaalamu zaidi. Hasa kwamba kwa kuwa ni watoto wa mjini waliona dili limekuwa na wepesi zaidi, hivyo mwamba aliamua kuchukua mzigo na kwenda kuwashirikisha ambao wenzake wa kuambia kwamba hii pesa tumepewa, lakini mchongo unaonekana unaweza ukawa mchongoma. Mwamba akamwambia hakuna kitu kimewahi kutushinda katika huu mji. Tunachohitaji ni kuchukua hiyo nafasi na hilo dili, na tunahakikisha tutampata huyo mtu ambaye anatafutwa, kwa sababu kiasi cha fedha ni kikubwa, hatutaweza kukipata. Basi mikakati ilianza kuwekwa na mwamba alikuwa akiendelea kukaunti tu siku alizowapa washikaji kwa kesha wanafanikisha dili ambalo aliwapa. Aliwapa takriban siku 30 tu wakisha wanamaliza kile ambacho amekianza. Basi bwana mdogo baada ya kushawishiwa kwa muda mrefu sana aliweza kukutana na huyu mtu ambaye alisema anaweza kumpatia msaada wa kuweza kufika kwenye sehemu ambayo anahisi huko ndio mchezo ulikuwa unafanyika na aweze kumpata. Si mwamba alimchukua na bwana mdogo na kusonga, lakini upande wa pili kwa wataalamu sasa wapo katika kamzozo akiendelea kutathmini namna gani wataweza kumpata ule mkali wa kitu. Sasa kalikuwa ni kamkakati sasa kwa kukutana na huyu mtumishi wa Bwana. Wao wanapenda kumuita mhubiri. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kumtafuta mtu ambaye anavalia kasuti na kabriefcase. Huyu mwamba anafahamika kwa jina la Hwan Juo. Kitaalamu hawa jina ya shida kidogo nitaka nao sawa tu. Basi mwamba alianza kufanya mchakato wa kuhakikisha anatumia plani gani ya kuweza kumkamata bwana Kasuti huyu mtumishi wa Bwana. Hasa mwamba anatoa somo kwamba lazima hakikisha anaweza kumkamata kwa wakati, kwa sababu mtu ambaye amempa kazi yuko serious sana na hela yake. Mwamba anaingia katika eneo la mitaa sasa, ni nyumba kwa nyumba, ni korido kwa korido, kuhakikisha anafukuzia hilo dili. Sasa kalikuwa ni kamzozo hapo mjini, unaambiwa baba, hiyo siku ulikuwa ukiwa umevalia suti ulikuwa uko katika hatari. Na upande wa pili mwamba wetu naye anazidi kuhangaika kumtafuta kakake kwa mara ya pili tena. Hasa shida kweli ilikuwa pale mtaani, kwa umevaa tu suti kazi unayo. Hao wamba na vituko aisee. Basi unaambia kila wanaokutana naye swali ni moja tu, unamfahamu mtu? Yaani sura haipo, ila wao wanakuambia unamfahamu mtu huyu. Na kujaribu kutumia ishara mbalimbali ambazo zitumia yule bwana ili japo kuweza kumnasa, lakini watu walikuwa wamejikuta katika wakati mgumu sana. Yaani ulikuwa ukivaa suti kalikuwa ni kamzozo, ulikuwa ni ukaguzi mkubwa sana. Basi ambao yani walianza kurahisisha kazi kwa kula selfie kwa kila mtu na kumtumia mwamba kumwambia si huyu, si huyu. Mwamba akaona hii kazi imesha kuwa ngumu. Mwamba baada ya muda mrefu sana kwenda na wakati kusogea, na zikiwa zimebakia siku chache sana katika swala la kuhakikisha mwamba anamtafuta mtu ambaye anaamini alimuingiza katika matatizo, aliweza kupata simu moja ambayo ilimshtua sana. Yaani taarifa zilikuwa zinasema ya kwamba mtu huyo ameweza kuonekana akiambaamba katika eneo la station. Hii ilimshangaza sana mwamba kwa sababu anasema baada ya kumtafuta kwa muda mrefu hatimaye amemwona. Sasa mkali Gui aliamua kufunga safari ya kwenda kumpata huyo mnyabumbu ambaye anaambaamba katika eneo la station. Basi hapa nataka nikupe mwanga kidogo katika hizi alama tatu, kwa sababu naona watu wamekuwa wakirukaruka tu na kulishana matango pori, alee nini ambacho kimejificha katika mchezo. Hizo ni alama muhimu sana katika mchezo kutokana na hali ya muda. Hebu tuende mbele kwanza. Wasema kuna mtu aliweza kupatia ile kadi kutoka kwa yule mtaalamu na kumruhusu ya kwamba kama anaona kuna nafasi ya kuweza kujiunga katika mchezo ambao atapata faida kubwa sana, ni vyema angejiunga. Na huyu mwamba alikuwa na matatizo sana, lakini upande wa pili pia kuna bidada naye alipatiwa ile kadi na kuweza kupewa chaguo ambalo litaweza kubadilisha maisha yake. Sasa huyo Mr. Kasuti huyo baada ya kuanza kazi yake rasmi, mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Siok, baada ya kuingia mjini alianza kugawa zile kadi za bonus, yani wanasema ni sehemu ambayo inaweza ikabadilisha maisha yako. Na watu wote ambao walikuwa wakipatiwa hizi kadi walikuwa na changamoto sana ya maisha, hivyo ilikuwa ni kama option ya kwamba kukusaidia. Mwamba Siok aliweza kuingia katika duka moja maalum sana na kuchukua vitu ambavyo vilikuwa ni kama mfumo wa karata hivi. Yale wazee wa kubeti nafikiri mnanielewa zaidi. Wazee wa biko. Sasa kazi kwa mwamba Gui anasema ya kwamba ni lazima akishe hawampotezi mtu huyo, na yeye anakuja yuko kasi kasi, anataka mkamate mkali kwa sababu anasema ndo alimpelekaga kwenye mchezo. Mwamba baada ya kufika katika eneo moja hivi la ombaomba wengi sana katika mji mzuri sana wa Korea, alikutana na bwana mmoja tu. Mwanangu, maisha na vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikajifanya ujifunze zaidi. Huyu mwamba alimuonyesha kitu cha ajabu sana, lakini huyu mtu alionyesha ubinadamu. Huu wanasema ni ubinadamu, yani tamaa. Kulikuwa na bidhaa za aina mbili. Upande mmoja kulikuwa na kadi, lakini upande mwingine kulikuwa na andazi. Kumbuka huyu ni ombaomba na njaa sana. Kwa hiyo kwa mawazo tu ya haraka haraka kibinadamu itakiwa achukue andazi ili apate chakula, lakini kwa tamaa aliweza kuchukua kadi ya kubetia, yani kadi ya mwaliko na kuliacha andazi. Hivyo alichukua kadi na kuacha andazi. Mwamba huyo aliendelea kuambamba katika viunga hivyo, akiendelea kugawa kile ambacho anaamini kingempa matokeo kwenye kile ambacho anakitaka. Yaani huwezi ukaamini, 90% ya ombaomba walishindwa kuchagua andazi, walihitaji kuchukua kadi ya bahati. Wazee wa kubeti tunaelewana sana hapo.
Ndazi la nini bwana, unaona kuna milioni 100 hiyo hapo. Basi kila ambaye alipewa ndazi, yeye alichukua kadi. Hii ilimfanya mwamba agundue ubinadamu umekuwa na nafasi ndogo sana katika maisha ya baadaye. Na baada ya kumaliza kuwapatia wale watu zile kadi maalum, yale maandazi yote mwamba alichofanya alianza kuyakanyaga. Lakini Wanyaturu kama unavyojua alihitaji kupata maandazi wakati ameshachagua keki, na aliwaambia utakula ulichochagua. Aliyakanyaga maandazi yao nao wamba waliona kama amepoteza kitu cha muhimu zaidi, lakini nyuma mkali anakuja mwendo faa mwendo baruti kwa kisha anamkamata huyo mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Siok. Sasa inakuwaje kwaje? Kwa sababu mkali tayari ameshaingia katika eneo la mji na tayari yuko katika kizaazaa kikubwa sana. Mtaalamu anahitaji kutengeneza nafasi ya kumpata mtu huyu ili aweze kumtengenezea nafasi ya kwenda kumaliza lile jambo lake lile. So hiyo tena anahitaji kumaliza mchezo wote. Kumbuka ilikuwa ni Squid Game katika episode ya kwanza. Tukutane katika episode ya pili ili kuendelea kuenjoy burudani bomba sana. Ilikuwa inapiga live kutoka SDC Production, jumba la burudani, ikiwa katika mitambo safi sana ya King Khan, mwamba mwenyewe huyo, au sio? Here we go, let's chat.